Sisi Udi Dar es Salaam Food tunakuwepo sana, tunapokea oda za biriani, pilau, ila muda mwingine hata wali mweupe pia tunapika, snacks nyingine tofauti tofauti, ndizi za nazi zile na shughuli mbalimbali tunapokea, birthday, harusi, shughuli yoyote, msiba pia tunapika kama kawaida. Lakini sikukuu changamoto kweli yani. Watu ni wengi, oda ni nyingi sana. Kama hivyo unavyoona muda umeisha, lakini bado sisi tunaendelea kupambana, harakati zinaendelea kama hivyo. Changamoto ni nyingi kwenye kugawa. Tunagawa kwa sababu tunapika kwa pamoja, baadaye mtu anakuja kilo 5, kilo 10. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwetu sana. Ila tunashukuru Mungu tunapambana. Matokeo yanaonekana.
Katika sikukuu zaidi ambazo kwa kipindi ambacho nyinyi mmekuwa mnapika, labda vyakula gani sasa Idi peke yake?
Idi peke yake. Idi peke yake sana sana watu wanapenda biriani kiukweli. Ni wachache mno wanaokula pilau. Kwa hiyo chakula cha pilau kinakuwa kinapikwa kichache na watu ni wachache wanaokula pilau sikukuu. Lakini sikukuu sana watu wanapendelea biriani, chakula kingi tunapika biriani. Wateja wengi ni wa biriani. Biriani nyama sana. Kama hivi sikukuu ya kuchinja, nyama ni nyingi sana kumwaga. Kwa hiyo ni hivyo watu wanapika biriani nyama.
Vyakula tulopika leo kuna biriani ya mbuzi, kuna biriani ya ng'ombe, tumepika na nani na pilau.
Karibu vyakula vyote ambavyo umepika siku ya leo kuna mchele ndani yake. Wewe mchele unaweza ukatoa mapishi mangapi katika mchele mmoja?
Ni yako mengi sana, yanafika hata 8. Kuna biriani, kuna pilau, kuna wali maua, kuna nani, yani mengi tu,
Sikukuu haiwezi kupita bila kupika chakula gani?
bila kupika biriani na pilau. Hiyo kitu yani lazima iwepo kitu hicho.
Na walaji wa chakula chako huwa wanatoa comment gani baada ya kula chakula chako?
Ndio maana wanarudi. Ndio maana wanarudi yani. Yani wao ndio wanaona ni chakula bora ambacho kina mvuto kuliko kupika ugali. Lakini mtu akishasikia biriani kidogo anastuka. Umeelewa? Akisikia pilau ya mbuzi mtu anastuka. Ni hivyo.